Halmashauri ya wilaya Mafia imeanzisha ligi ya Sensa Cup ili kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu. Mwalimu Kasim Ndumbo, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Mafia, ameahidi kushirikiana na vijana wa wilaya Mafia ili kuhakikisha wanaibua vipaji walivyonavyo pamoja na kuwataka washiriki vyema kwenye sensa pale inapowadia.
Lakini nizishukuru pia timu zote zilizoona umuhimu wa kushiriki mashindano haya. Nimegundua kweli Mafia tuna vipaji, watu wameonekana kweli wamechangamka pamoja na ubovu wa uwanja uliokuwepo, lakini kiukweli tumepata burudani iliyokuwa ya maana zaidi, huku tukisikiliza ujumbe wa sensa. Mungu awabariki sana. Na hili swala la uwanja kama nilivyosikia mheshimiwa hapa, mimi ni mwanamichezo na declare interest.
Ligi hiyo imeisha leo kwa mechi kali na kupigwa mpira wa aina yake kwa kuwakutanisha watani wa jadi wa Kigamboni DABAN FC dhidi ya Audience. Na kabla ya mchezo huo, mkuu wa wilaya Mafia Mhandisi Martin Mtemo ametoa nasaha zake kwa vijana hao.
Dhumuni kubwa ni kuendelea kutangaza wananchi wajitokeze kwa wingi itakapofika hiyo tarehe 23. Sensa maana yake ni maendeleo yetu sisi wenyewe. Tukiweza kujua idadi ya watu tulionao hapa Mafia, tunaweza tukapanga vizuri maendeleo, lakini vile vile taifa likapanga vizuri mgawanyo mzuri wa rasilimali zake. Kwa hiyo tunaomba sana tushiriki, tutajua vijana tuko wangapi, tutajua watoto wako wangapi, tutajua walemavu wako wangapi, tutajua kina mama wako wangapi, na hivyo hivyo kujua sasa tunahitaji mahitaji gani kwenye masuala mazima ya huduma za jamii. Lakini mimi niseme nawatakia mchezo wa amani. Nyinyi bado kesho mtaenda kukutana kwenye timu zingine, msivunjane miguu hapa. Zawadi hii ni kiashiria tu kwamba nyinyi timu mbili hizi mmefika katika viwango ambavyo tunavitaka.
Mwakilishi kutoka ofisi ya mbunge jimbo la Mafia Mohamed Albadawi naye amepata nafasi ya kutoa neno kwenye hafla hiyo.
Na niziombe taasisi nyingine binafsi, taasisi za serikali kuweza kuandaa mashindano kama haya katika kata nyingine ili kuhamasisha vijana wetu wa Mafia wote kwa ujumla wake waweze kutambua umuhimu wa sensa na tarehe ikifika waende kuhesabiwa. Lakini sisi kama ofisi ya mbunge, ndugu yetu Omari Juma Kipanga, tumeamua kutoa jezi kwa maana za mshindi wa pili ili nasi kama ofisi ya mbunge tuwe miongoni mwa walioshiriki katika zoezi.
Mashabiki Audience kabla ya mchezo wameonyesha kujiamini kwao na kuongea mengi yenye matumaini, lakini baada ya dakika 90 kumalizika walitoka draw na kuwekwa matuta huku wakipigwa 3-0.
Daba, mimi mzee wa Odis kiuhalisia kabisa. Huu DABAN tushampiga kipindi kile, akasema eti oh, mimi sijui nini, utaona msimu ujao. Na leo alichokueleza dadangu, hao DABAN hao hawatoki, DABAN hawatoki, piga ua DABAN hawatoki.
Mwenyezi Mungu akijali, baada ya dakika 90 tayari tunachukua ng'ombe, sababu kwamba tumejiandaa na mpira maandalizi. Ukijiandaa unashinda, usipojiandaa ukajiandaa kwa maneno una kazi. Kwa hiyo sisi yote ya yote tupo kwa ajili ya kubeba.
Na DABAN FC nao baada ya ushindi hawakukaa kimya, walikuwa na haya.
Kwanza tumejisikia vizuri kwa sababu tulijiandaa kuhakikisha tunapata ushindi, so that tumeenda tunapata ushindi. Tulijiandaa vizuri, tulitrain hard kuhakikisha tunafanya vizuri, na kwa uwezo wa Mungu tumepata matokeo ambayo tulikuwa tunatarajia. Kwamba mashindano yalikuwa pambe, mashindano yalikuwa mazuri. Sisi kama Game DABAN tulikuja na klabu nyingine walikuja, walijitahidi kuhakikisha tunafanya vizuri. Waandaaji, mimi nachoambia kikubwa, tatizo lipo kwenye waamuzi. Waamuzi, maana mechi kadhaa ambazo zimechezeshwa waamuzi hawakutuchezesha vizuri, ila mimi na imani kwa sisi kama kupata ushindi, kitu ambacho kinanipa faraja na kinaendelea kukuza vipaji ambavyo vinapatikana Game.
Mazoezi basi wewe unashinda. Kwa sababu mimi mchezo wao wa nyuma walioshinda wale Odyssey niliwahi kuhojiwa kama hivi na nikawaambia Odyssey hawezi kumfunga DABAN mwaka huu, kwa sababu mwaka huu kwanza Odyssey iko slow kidogo kwa viwango. DABAN tuko juu kwa sababu DABAN hapa kwa Mafia hii wachezaji wote wale bora Wako Kempo Dabani. Maana yake ukidondoka huku kuna Bakari Waya, ukidondoka huku kuna Blata, huku kuna Mchiki, huku kuna Makame Musa Banda, huku kuna Bakayoko. Huwezi kupata wachezaji kama hao afu kukosa kombe. Inakuwa sio. Kilichotupeleka kwenye mikwaju ya penalti ilikuwa ni mfumo tu. Mfumo wa mwalimu ndio uliosababisha sisi kufika kwenye mikwaju ya penalti, kwa sababu kwanza tulikuta viungo vyao pale ndani kidogo vinatusumbua. Kwa hiyo tukaamua kufanya kitu cha kiufundi zaidi, tukabadilisha matokeo, ndio tukaenda kwenye mikwaju ya penalti. Na tulijiamini sisi kwenye mikwaju ya penalti tuna uwezo zaidi kuliko wao.
Mabingwa wa ligi hiyo wameweza kuibuka na kikombe cha ushindi pamoja na ng'ombe mwenye thamani ya 400,000, huku washindi wanne wakipata mpira mmoja wa kuweza kuendeleza mazoezi kwa ligi ijayo. Kutoka viwanjani kisiwani Mafia ni mimi Hadija Waziri.